Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mambo vipi? I hope tuko uko poa kabisa. Karibu kwenye channel yetu ya Middle Simba, na ili uwe wa kwanza usisahau kusubscribe button nyekundu punde unapomaliza kuitazama hii video. Mimi naitwa Kevin Kamsachi. Najua kwamba umewahi kukutana na aina tofauti tofauti za samaki ambao wanapatikana baharini, lakini licha ya kuwafahamu utakuwa umewasoma pia. Lakini leo nataka nikufahamishe kuhusiana na aina ya samaki ambaye anafahamika kwa jina la puffer. Kwa Kiingereza unaweza kumuita PUFER FISH. Samaki huyu ni miongoni mwa samaki watamu mno kuwahi kupatikana katika ulimwengu huu. Naam, na samaki huyu anapatikana sana katika maeneo ya Japani. Wajapani wenyewe wanamuita samaki huyu fugu, lakini kule Korea samaki huyu anafahamika kwa jina la bukhu. Yaani hiyo ni lugha ya Kikorea. Mbali ya utamu ambao yuko nao, samaki huyu ni miongoni mwa viumbe ambavyo vinaishi baharini venye muonekano mbaya sana, kwa maana ya kuwa na sura mbaya. Muonekano wake hauvutii kabisa kama samaki. Lakini hatari yake ni kwamba mwili wake una sumu kali sana aina ya tetrodotoxin ambayo ni zaidi ya mara 1200 ya dawa ya kuulia wadudu nyumbani. Yaani zile dawa ambazo tunatumia kuwaulia wadudu wanaotambaa, basi sumu yake inazidi mara 1200. Inaelezwa kwamba sumu ya samaki mmoja aina ya PUFER FISH inaweza kuua zaidi ya watu 30 wazima, na itakuchukua masaa 4 mpaka masaa 24 kuweza kupoteza uhai kabisa kama hautopata huduma ya kwanza. Lakini ili kuweza kumtengeneza samaki huyu kwa ajili ya mlo, basi inahitajika mtu ambaye ana elimu kubwa kuhusiana na samaki huyo na namna ambavyo anaweza kumtengeneza kwa ajili ya kuitoa sumu. Na inaarifiwa kwamba akishaandaliwa, gharama yake kwa ajili ya kuweza kumnunua ni zaidi ya dola 100 mpaka 200, ambazo kibongobongo ni sawa na zaidi ya 200,000 na zaidi kwa samaki mmoja tu. Anaitwa PUFER FISH. Mimi naitwa Kelvin Kamsache. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu punde unapomaliza kuitazama hii video. Like, comment and share kwa wingi, itakuwa fresh. Till next time, bye bye.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.